Marekani yaingilia kati sakata la kutekwa, kuuawa na kupotezwa kwa watu linaloendelea nchini Tanzania. Yaongelea swala la kutekwa na kuuawa kwa Mzee Ali Kibao aliyekuwa kiongozi wa sekretari kuu ya Chadema, lakini vile vile katibu msaidizi. Marekani watoa tamko zito. Ili kujua tamko gani wametoa na kipi walichokisema, baki na sisi tukupe taarifa. Kabla sijakupa taarifa hii, nikukumbushe wewe ambaye ni mtazamaji wangu mpya uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe hivi sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu pale tunapoziweka. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Kufuatia sakata la kutekwa, kupotea na kuuawa kwa watu linaloendelea nchini Tanzania ambalo hivi sasa limekuwa likiongelewa kila mahali, nchi ya Marekani imetoa tamko na kuingilia kati sakata hilo. Kama tunavyojua, Tanzania ni moja ya nchi ambazo zipo kwenye Umoja wa Mataifa, imejiunga na nchi mbalimbali kwa kushirikiana ili kukua kiuchumi, ambapo moja ya nchi hizo ni Marekani, ambayo hapa Tanzania kuna ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, lakini pia kule Marekani kuna ubalozi wa Tanzania nchini Marekani. Sasa kufuatia yanayoendelea, Marekani kupitia ubalozi wake uliopo nchini Tanzania umetoa tamko zito. Marekani kupitia ubalozi wake uliopo nchini Tanzania umetoa tamko zito kupitia kwenye official page yao ambayo iko kwenye mtandao wa Instagram. Na nukuu tamko hilo. Tamko la ubalozi wa Marekani nchini Tanzania. Marekani inaungana na wale wanaotoa wito wa uchunguzi huru wa uvamizi na wa haraka kuhusu utekaji unaoendelea na mauaji ya Ali Mohamed Kibao, mauaji na kupotea kwa watu pamoja na kukamatwa, kupigwa na juhudi nyingine za kuwaingua raia katika uchaguzi zilizotokea mwezi uliopita havipaswi kuwa na nafasi katika demokrasia. Vitendo hivi vya kikatili vinadhoofisha haki zinazohakikishwa na katiba ya Tanzania. Tunatoa rambirambi zetu za dhati kwa familia ya Bwana Kibao na kwa taifa kwa kupoteza maisha yake na uongozi wake wa kiraia. Ubalozi wa Marekani Dar es Salaam. Hii imetolewa tarehe 9 Septemba 2024. Mtazamaji wangu, kama ulivyosikia, Marekani kupitia ubalozi wake ambapo uko nchini Tanzania umetoa tamko hilo na kutaka uchunguzi wa haraka ufanyike juu ya matendo haya yanayoendelea. Hii ni Yetu News na sisi ni kazi yetu kukuletea kila linalotokea. Kwa lolote, tuachie komenti yako hapa chini, lakini usisahau kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu nyingine. Asante.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.